Mtazamaji wangu, tukiachana na hayo ni kwamba shirika la Global On Adaptation GCA katika hatua ya kuzingatia hali ya hewa na maendeleo endelevu wamezindua vitengo 12 vya Black Soldier Fly BSF ili kukabili taka hai kuiweka kuwa bidhaa za thamani. Akizungumza katika uzinduzi huo, mkurugenzi wa GCA Profesa Patrick Veer alisema hatua hiyo itapunguza shinikizo la taka na mafuriko eneo hilo la Mukuru, huku ikiwa ni njia mbadala ya kutengeneza kwa mbolea yenye virutubishi. Aidha, alidai vitengo vya BSF ni sehemu mojawapo ya mkakati mpana wa usimamizi wa taka, vilevile uwezeshaji wa vijana kupata ajira. Vilevile alisema kuwa mpango huo unakusudia kuimarisha ustawi katika makaazi na mafuriko ya msimu.
This black soldier fly unit is part of the answer. Originally, these people just earned 5,000 Kenya shillings as a unit. Now, because of black soldier fly unit, it has increased 25-fold to 125,000 Kenyan shillings once at full capacity. The climate crisis is real. The climate crisis is here. But there is a way forward. Let's look to the real champions on the front line, the people from community here in Mukuru. They have a lot to offer. Let's replicate, let's bring it to scale at speed.